Mtazamaji karibu, jina langu ni Lofty Matambo, tuwafahamu wageni wetu, alafu pia usisahau tuko na washiriki wetu kutoka maeneo mbalimbali, wengine ni vijana, wengine ni wanandoa. Tutakuwa tunazungumzia suala hili la utasa haswa kwa wanaume. Kwanza kabisa mwisho kule, Daktari Kireki Omanwa kunradhi, ambaye ni daktari mtaalam wa utasa kutoka hospitali kuu ya Kenyatta nchini. Alafu Dan Mgera ni mshauri nasaha mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Alafu Kadzo Ndundi ni mshauri wa ndoa haswa za Kiafrika. Atakuwa anazungumzia zaidi kuhusiana na mtazamo wa Afrika, akina mama na utasa na wanaume. Karibuni sana.
Asante.
Aha.
Asante, asante sana.
Na mtazamaji unaweza kushiriki vile vile kwenye mitandao ya kijamii. Tuwauliza, je, unadhani ni kwa nini wanaume walio na utasa hukataa kuelezea hali zao? Je, ni kwa nini wanaume walio na utasa huficha ama hukataa kuelezea hali zao? Jibu swali la haswa unaweza kuchangia kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @KTN News, hashtag ni Kimasomaso. Utakuwa tunaziangazia kwenye kipindi chetu hichi. Naam, katika kisa chetu Dan, ujasiri kutoa wapi Bwana Gero?
Nafikiri unafika katika kile kiwango na kuona ya kwamba njia ya pekee ya kuweza kupata nafuu inavyosemekana, ama sisi wanasaikolojia tunavyosema, ni kwamba ni wewe kujitokeza na kuweza kusema shida inayokukumba. Na kwa wanaume mara nyingi ufa kisabuni, na pia kufikia katika kile kiwango hata cha kuweza kujiua kulingana na takrimu, kwa sababu hawaongei matatizo yao. Na kwa sababu kuna dhana nyingi tu zinazotokana na hali tofauti tofauti za kimaisha, mwanamume wa Kiafrika anapofika katika kile kiwango ambacho hawezi kuzalisha, ama nilikuwa najaribu kuangalia neno ni neno tasa kweli kwa mwanamume ama ni gumba? Mwanamume asiyeweza kuzalisha, gumba. Unafika katika kile kiwango cha kuanza kujiona ni kama pengine umelaniwa ama umerogwa ama kuna kitu gani ambacho kinakusababisha hii hali, na unafika kile kiwango unajiona unajidhalilisha. Unajiona ni kwamba wewe si mwanamume kamili kwa sababu hauna uwezo. Sasa unapotoka na kuanza kuelezea juu ya ile hali na kuwa na ule ujasiri kutoka ndani, mara nyingi iwa ni katika ile hali ya kujaribu kuokoa mwingine. Manake wako wengi tu walio katika hizo hali, lakini wamezama katika kaburi la sahau ama la kujificha, kuhakikisha kwamba hawajulikani kwamba wao ndio wenye matatizo na wanasingizia wanawake wao.
Naam, la kujificha. Kadzo,
Hiki kisa ni wanawake wanaolia, na 99% ya mama ya watoto wa kiume hawakubali kama mtoto hawezi kuzalisha.
yani kuseme mavya, atasema mtoto wangu hana tatizo, ni wewe uliolewa.
Mavya, mtoto wangu ni mzima, wewe uliyekuja ulizia vya mimba mpaka ukashiba, unkuja hapa kuja kula na kujaza choo mavya. Sasa nyumba nyingi hasa kule kwetu zalia kwa sababu gani? Hawakubali mwanangu wa kiume hawezi kuzalisha, ni yule mwana aliyekuja wa kike ndiye hawezi, ambaye hawezi kuzalisha. Sasa mimi nataka kusema hivi, yule bwana aliyejitambulisha, Mwenyezi Mungu amjalie ampe kheri.
Naam.
Lakini kama sisi wa Afrika haswa sisi wa Pwani tutajitambulisha na tuseme kweli mwanangu hawezi na tuikubali ile hali, kwetu Pwani tutabadilika.
Kwa hivyo matatizo mengi hayasuluhishwi kwa sababu jamii tayari inakataa. Yuanza na yule mama mzazi wakataa.
Yeye mwenyewe akata. Nishaona mara nyingi sana haswa na yule mtoto wa kike aliondoka pale akaolewa kwengine, hivi ninavyokuambia ana mtoto wa miaka 2. Na yule bwana ako vile vile alioa bibi na bado hajazaa. Na mamake bado hajakubali.
Hajakubali kwamba mtoto wake hawezi.
Hawezi kuzalisha.
Aha. Daktari, mbona iwe hivi?
Kwanza nakushukuru sana kwa kunialika na kwa kuzusha hili swala hili la ugumba au utasa kwa wanaume.
Karibu.
Hii ni shida ambayo inawahusisha watu wengi sana. Na vile ambavyo Kaza umezungumzia kuhusu hicho kisa kimoja, mimi na visa vingi. Hivi karibuni, nafikiri kama miezi miwili mitatu ambayo imepita, nilikuwa na mgonjwa ambaye alikuja kuniona, akanielezea hadithi yake. Alikuwa amezaa miaka 19, walikuwa na mtoto mmoja wa kike. Alafu baadaye wakaachana. Alafu kutoka wakati huo ameoa mara tatu. Kila anapooa baada ya miaka miwili miaka mitatu hawapati mtoto, mke anawafanya nini? Anaondoka. Anaoa mke mwingine mara tatu.
Sasa wakati alipokuja kwangu akaniuliza, daktari, hebu nisaidie kwa maana mimi nimeshindwa. Sasa hivi nina mke wa nne na nimeambiwa ikiwa baada ya miaka 2 hawezi kupata mimba, pia yeye ataondoka na zile ni mahari ambayo nilikuwa nimelipa mimi nitarudishiwa.
Nani yamwambia?
Sasa ni wale wakwe, wazazi wake.
Wazazi wake.
Sasa wakati ambapo alifanya kile kipimo cha kupima kuona kama kuna mbegu, kama kuna mbegu za kiume, akaja na ripoti ambayo inaonyesha kwamba hakukuwa na mbegu kabisa.
Tatizo. Kwani yule mtoto wa kwanza alikuwa amempataje?
Ndio hiyo sasa swali.
Kizungumkuti.
Aha.
Sasa mimi nikamwarifu nenda ufanye nini, nenda ufanye kipimo kingine kusudi tuone ikiwa kulikuwa na shida zingine hapo awali, pengine huenda ikawa kwamba ilikuwa ni kitu kimoja tu, lakini hebu tuhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa. Akafanya kipimo kingine na kwa kweli hakukuwa na mbegu zozote.
Naam.
Ndipo nikamuelezea nikamwambia inaonekana hapa shida iko upande wako. Lakini ndipo akaniuliza hilo swali ambalo umeniuliza sasa hivi. Sasa daktari, mimi niko na mtoto mmoja wa kike na huyo mtoto kwani ni wa nani?
Mtoto wa nani yule?
Nikamwambia hiyo siwezi kukujibu hiyo swali. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuna shida. Sisi wanaume tuna shida.
Lakini daktari, huku mshauri yule mtoto wa kike na yeye waje wafanyiwe DNA, ajulikane kama yule mtoto wake ama ni goalkeeper mwingine ama striker mwingine ndo alifunga.
Kulikuwa na mshambuliaji mwingine labda.
Ningelimshauri na hata nilimwambia okay, unaweza kwenda, nenda uongee na mke wako kwanza, kwa maana hii italeta changamoto sana kwenye familia.
Mke yule aliyeondoka sasa.
Yule aliyeondoka inaweza ikaleta changamoto, alafu baadaye unashindwa sasa, mimi nilikuwa ninalea watoto wa watu wengine. Na hicho takwimu zinaonyesha kwamba wanaume 30% wa wale watoto ambao tunalea sasa hivi sio watoto wetu, ni watoto wa watu wengine.
Mashallah.
Asilimia ngapi za
30% za watoto ambao sisi tunalea sio watoto wetu.
Lofti nyingi.
Kwa maana tukifanya DNA itaonekana kwamba hawa watoto ni watoto wa watu wengine.
Naam. Tufanyeje jameni? Ya Rabbi Mtume.
Hapo basi.
Naam. Naam, daktari, hapo hapo tu kwa hicho kisa.
Yes.
Kuna uwezekano kwamba mtu anaweza pata huu tasa baadaye hata baada ya kupata mtoto mmoja, pengine ilimfanyikia huyu bwana?
Inawezekana. Kwa maana tukiangalia mambo ya utasa kwa upande wa wanaume, kuna sababu tofauti ambazo zinaweza zikaleta huu utasa au ugumba vile ambavyo mmesema.
Naam.
Mwanaume anaweza akazaliwa na shida kwamba kuna shida, huu utasa unakuja, amezaliwa hivyo. Amezaliwa kwa njia gani? Zile mirija za kupitisha mbegu za kiume huenda ikawa haziko ama zimefungika, ama kuna shida ambazo tunaita genetic issues, ambapo zile genetics zinafanya kwamba haezi kuzaa. Alafu kuna upande mwingine kwamba hizi shida za utasa zinakuja kwa vile ambavyo vitu ambavyo tumefanya. Kwa mfano magonjwa tofauti kama magonjwa ya zinaa kama kisonono, kaswende, chlamydia na magonjwa mengine. Vitu ambavyo tunafanya, vyakula ambavyo tunakula, kwa mfano mwingine kazi zingine ambazo tunafanya, ikiwa kwa mfano wewe ni dereva ambao unaenda masafa marefu, ile kukaa sana masaa mengi kwenye ule mkoba, zile nini mbegu hazitaki kuwe na joto sana.
Naam.
Zikiwa na joto sana huwa zinaharibika.
Na kuendesha baiskeli daktari?
Kuendesha baiskeli pia nayo ina shida zake.
Maanake kuna rafiki yangu mmoja napenda sana baiskeli. Nianze kumshauri aache.
Itabidi uanze kumshauri polepole afikirie.
Je, hizi bodaboda hizi zimekuja hizi motorbike?
Bodaboda pia zina shida kidogo. Alafu pia wale ambao vijana ambao wanatumia laptops pia. Kwa maana tunapenda kuweka laptop hapa kwenye.
Vijana wa vyuoni hawa.
Sasa unajua ule nini joto ile ambayo inatoka kwenye laptop inakuwa inaharibu.
Vijana wasikie kwa hivyo.
Kwa hivyo usiweke kwenye mapaja.
Wasiweke kwenye mapaja.
Vijana
Watumie meza.
Mshasikia?
wasikie maneno hayo.
Vipakatalishi mwache.
Je, simu ya rununu unasikia pia ukiingiza mfukoni kwa muda mrefu unasikia ile uranium ambayo iko katika simu inadhuru pia betri yako.
Inakiriza kiriza huko.
Hiyo haijulikani kwa sasa hivi, watafiti hawajui kweli kama inazuru ama haizuru kwa sasa hivi.
Naam. Naam, naam.
Yeah. Alafu tena kuna shida zingine kama hiyo ambayo swala ambalo mlikuwa watu wengine wamekuwa wakizungumzia kuhusu kukata ile mrija. Kwa maana nina visa tofauti ambao mrija umekatwa, mirija imekatwa, alafu baadaye jamaa anataka kuwa na familia nyingine. Sasa inabidi aje Kwa maana kuunganisha zile mirija inakuwa ni shida.
Kuunganisha mara nyingine.
Inakuwa ni shida. Sasa itabidi aje kwa mtafiti kama mimi, mtaalamu kama mimi ambao naweza nikamfanyia IVF. Kwa maana tunaweza tukatoa zile mbegu kwenye nini?
Mkoba.
Kwenye mkoba.
Kwenye mkoba mtengeneze kwenye maabara, kwenye chupa, mtoto kwenye chupa.
Kwenye maabara ambayo ni IVF.
Naam. Kadzo, kuna shida gani ya kuolewa na mwanaume ambaye amekwambia mimi siwezi kupata mtoto? Kuna tatizo?
Na hata kuambia.
Hata kwambia.
Hata kuambia.
Aha.
Wanaume mwazuri, mna ujasiri, lakini mmejaa uongo.
Aha.
Sasa yule mimi sijasema 1 mpaka 9, sijui uko namba ngapi.
Sisi lakini hapa mbele.
Sasa katika afadhali niwaombe ukweli, kwa sababu baada ya hayo yote yatasindikiziwa bibi ndiye mwenye makosa.
Naam. Naam.
Na wewe badala usimama useme kweli mama, mimi niko hivi na hivi, kwanza mama ndo atasimama kidete. Na huyo mwanamke wa wenyewe kwanza ajaribu kutuma mtoto wa mtu. Hapo ndo utajua.
Lakini Kadzo, pengine huyu mwanamume hajui. Kila mwanamume anapokuwa anajiona yeye ni Lionel Messi, akiachwa na goalkeeper atafunga.
Naam.
Unaona? Lakini sasa ikija ikitokea kwamba yapiga nje.
Huyu babu, ngoja nikwambie, daktari msemaji, ana mbegu lakini haiwezi kufanya, kumaanisha jembe la simama la lima lakini halina faida, si ndio?
Mimi
Naam.
Kwa nini basi? Kwa nini asijijue?
Kadzo, hebu wacha.
Tena
Inawezekana kwamba jembe linaweza likafanya kazi lakini hakuna mbegu. Takwimu ambazo niko nazo kwa sasa hivi kwa wanaume ambao nimewapima, wanaume 186, 13% hawana mbegu zozote.
Naam.
Lakini daktari, hivi visa vilikuwako wakati wa mababu? Manake huyu Kadzo nataka leo tumpashe, tumuelimishe. Vilikuwako wakati wa mababu ama labda ni siku hizi kwa sababu ya vipatakilishi na pizza nyingi, hamburger, hot dog, boda boda ndio zinaleta matatizo haya.
Naam. Naam. Na boda boda na hizi baiskeli ndo zimeletea shida zote.
Ngoja nikujibu na ngoja nimjibu.
Kabla daktari ajibu, mjibu. Naam. Aha.
Wakati wa mababu zetu, na nawaheshimu, alipokuwa yule bibi ameolewa na yule bwana pengine hazai ama bibi hazai, mama alozaa yule mtoto wa kiume atamuita yule mkaza mwanawe, mwana wa mama mwingine alomzaa kuja olewa pale.
Naam.
Kisha atamueleza yule mama vizuri sana, nakwambia na nikiongea kila nina kisa. Atamwambia, mwanangu, nakupa ruhusa, wasikia? Na kama ulikuwa hapa karibu hii karibu ya hapa, pengine
Miaka 80 hivi.
una kiboyfriend, nakupa ruhusa mwanangu, lakini utakaposhika mimba, na hili ninalisimamia, rudi hapa nyumbani na usiseme ule mwana wa kule nje.
Useme ni wa mtoto wangu.
Kwa hivyo ilikuwa
Mtwae huyu mumeo,
Kwa hivyo ilikuwa inafichwa.
inakubalika.
kwa hisani yako babu, mtwae huyu mumeo umweke mwanzo wa kitanda, mruke mara mbili tatu, mwana akizaliwa mfanana naye, kwisha mambo.
Aha.
Sasa walikuwa wanazificha zile aibu na lile boma lina watoto, utakuja jua wewe kama yule bwana hazai baadaye, na kama umbea sana basi manake haongelewi.
Baadaye sana.
Yaje sasa katika hizi zenu tena itaheshimika,
Kwa hivyo ilikuwa ni siri kati ya mkaza mwana na mavyaa.
Na mavya.
tena itaheshimika.
Naam.
Na wazee walikuwa wanakubali.
Na nakwambia naweza kukutoa mpaka mji wa fulani, sitotaja jina, nikuonyeshe watoto wawili, mke na mume. Na mpaka leo wamesoma, wanaendeleza pale mji, lakini aliyeleta mbegu ajuaye ni Mungu.
Na yule jamaa hajui, yeye jiona yeye ndio Messi.
Ndo
Kwa kuiziba ile aibu. Na sisi Kiafrika, nasema kwa Kiafrika, nyinyi wazungu pelekaneni mpaka kwa Dr.
kwa kuziba aibu. Naam.
Kadzo, lakini kusema ule ukweli, kama we ngushi ngushi, na kama wewe huwezi huwezi.
Naam.
Na nizibe hii aibu, lazima nitafutie njia.
Kadzo, uweza ziba aibu namna hiyo wewe? Hiyo uliyotuelezea wewe kama Kadzo.
We mwenyewe wewe waweza?
Siwezi jua maana mwana
Uwe mke ama uwe mavyaa. Tu.
Tupashe leo mama yake hapa.
Naam.
Tumekuweka paruanja. Wewe paruanja, ama wewe
Maanake wavimanya.
waweza kumwambia mke wa mtoto wako ambaye mtoto wako wajua ngumba, ukamwambia nenda akacheze nje mechi, lakini usiseme na mimi kama mavya.
Aende. Lakini usiseme no. Sitasema. Je,
Waweza?
nani aliye
wewe iwapo wewe ndo mke waweza fanya hivyo uzibe aibu ya bwanako?
ndo nakuuliza, aliyesema usiku mmoja hauozeshi nyama ni nani?
Hatujui.
Basi
Yaweza oza nyama.
kila mwamba ngozi si uvutie upande wake. Sasa kwa nini na mimi nsivutie na heshima idumu kwangu kwa boma?
Au sio? Sasa ndo Kiafrika, mwanamke wa Kiafrika ama namna gani? Maanake mzazi wa kileo atasema haizi fanya hivyo.
Wazazi wa kileo, lakini sio mimi Kadzo. Kama ninamzaa Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, na shango ndo laumba watoto.
Naam.
Lakini kama ile hali nkuja kwangu, maanake siku zote tunasema mabaya naende na kando, kisha mwisho wa kwisha zombe laja kwenu nyumbani.
Yatafika yale mabaya kwako.
Kumaanisha yaenda wapi? Yaja, si ndio?
Naam.
Sasa ikija ile baya ni lazima nijue kulikabili.
Ulikabili.
Nikitoa ile aibu, hata kama nitasengenywa kule, kisha mwisho itakuja wapi? Na yule mwana ni wangu, sitasema ati ile design ya wakwetu wa Giriama na mtu wa kuku nkamweke kwa jengo nitakwenda toa mbegu. Yule ni wangu na ni lazima ile aibu niifiche mwenyewe kama mzazi.
Mtoto ni wako. Aha.
Kwa hivyo utafanya kiufupi.
Dan. Dan, achana na kazo. Kisaikolojia kuna madhara yote gani hapa katika kisa alichoelezea na mbinu ambayo ilikuwa ikitumika kitambo, labda bado yatumika, ni vile hatujui.
Yatumika, inaweza kuwa pengine mbinu anaotumia, mbinu ni ile ile, lakini katika yale mazingira ya siri, siri inakuwa tofauti.
Naam.
Maana leo daktari atakwambia labda kuna wanawake wanatoka wenyewe.
Wanatoka wenyewe, si lazima washauriwe na mavya.
Maanake ameona hapa huyu bwana ana mali bwana.
Naam.
Huyu bwana hakuna mrithi.
Naam.
Yuahuzunika kwa sababu ya mrithi. Na wanapendana, lakini hakuna mtoto.
Sitaki kumuondokea.
Sitaki kumuondokea, twapendana, lakini huyu bwana ana sonono kila kukicha kwa sababu hiyo. Basi mwanamke ajichoma nje. Saa zingine ukifuatia hata historia zingine utapata hata haendi mbali bwana. Yule yule boy shamba pale.
Jirani. Naam.
Unaona? Ndio yapiga ngoma pale.
Naam.
Alafu mtoto anakuja. Unaona? Na inakuwa ni siri yao.
Ya hao wawili.
Ila yategemea huyu mwanamke pia yuko katika kiwango sana gani. Maana kwa wanawake wengi, aidha ni kwa mbinu hizo za Kiafrika ama kwa mbinu za kisasa, kivyovyote vile lazima katika mawazo yake hawe sambamba. Maana inaweza kumfanya hahukumike kwa muda mrefu sana.
Mke ama mume.
Mke, mume ajui.
Naam.
Mke ndo umeniuliza kulingana na swala lile la Kiafrika.
Naam.
Unaona ya kwamba hapa jamaa anawapenda watoto akijua ni watoto wake, lakini kumbe si watoto wake. Sasa yule mwanamke katika ile hali ikawa kila akimwangalia yule bwana na vile anavyopenda wale watoto, lakini yeye yajua hao watoto si wa huyu bwana, inamdhuru sana, inampatia yule mwanamke kuhukumika sana. Kwa hivyo lazima watu wawe waangalifu, maana unaweza fanya mambo lakini ukapata kwamba ile hukumu ndio mtoto amekuja, lakini ile hukumu bado inaandamana na wewe, na ile hukumu ikakuathiri sana mpaka kiwango ya kuwa huwezi kumpenda yule bwana katika njia zinazostahili.
Naam. Aha. Kama zamani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unahukumika, unaona huyu mtu anapenda watoto, anafikiria ni wake, lakini watoto sio, nilimtenda mimi, badala tu ningemwambia ukweli ama tuishi na upendo bila watoto, ama tuende tu ama adopt mtoto tumlete.
Lakini nilimtenda mimi. Ama tutafute mbinu za kisasa labda za kwenye chupa, kwenye maabara. Naam.
Sikusema ukweli, nimeleta watoto hapa ni watoto wa mtu mwingine. Na saa zingine madhara ya kisaikolojia yanakuja hivi. Yule baba yake mtoto, nyinyi mkasema ni siri, lakini jamaa akavutiwa na hisia na muungano na wale watoto wake, akawa yataka watoto wake.
Ama akaenda kachapwa mtindi akaja amelewa, akaanza kujipiga kifua.
Akaja ameelewa. Naona akaanza akajipiga kifua, ama akamwambia mtu mwingine, akamwambia bwana, pale nina watoto wangu pale nalelewa. Ile kitu ikatembea bwana, ikaja ikalepuka, ikaja ikalepuka.
Ikafika kwa bwana. Shikilia hapo hapo Dan, wacha tupate maoni ya washiriki wetu tukiwa tumeuliza swali kwenye mitandao. Je, ni kwa nini wanaume wa Kiafrika huficha shida zao za ugumba, na vile vile swala hili ambalo limeibuka hapa la kusaidiwa kupigiwa ngoma. Naam.
Kwa majina naitwa Amin Ngala, na labda ningemuuliza tu Kadzo kulingana na kwamba ile mada aliyokuwa anasema kwamba enzi za zamani bibi angeweza kumvamia bwanake akamzunguka mara mbili kwa kitanda na huu mtoto akafanana na ule bwana.
Tumuone yule bwana na ile miwani yake.
Naam.
Je, mbinu hii ilikuwa na uhakika gani wa kwamba mtoto anapozaliwa atafanana na ule bwana?
Aha. Asante. Naam. Mwingine.
Okay, kwa majina ni George Kiuna. Hili swala la utasa kwanza zinaleta ile shida ya self esteem ambayo tunaita self esteem kwa wote wawili, na ningependa kumuuliza daktari maswali mawili. Kwanza kwa utasa shida inakuanga nini hasa? Ni zile mbegu hazitoi zile sperms ama sperms zinatolewa zinashindwa kusafirishwa? Na la pili ni utasa una tiba? Asante.
Utasa una tiba. Tutakuwa tunajibu hayo maswali katika awamu ya pili. Tupate wengine wawili wa mwisho. Aha.
Wasichana mbona
Kwa majina naitwa Sadik Abdalla. Kwanza nasema hivi, siri ni ya mtu mmoja.
Yuko wapi? Naam.
Ikipita mmoja tena si siri. Na vya kale vilipita, sasa tuko enzi ya leo. Sasa mimi sikubaliani na yeye kama wenye umesema mama mkwe kumshauri bibi ya mtoto wake kwenda kwengine kutafuta, aende apate apewe mtoto ndiye arudi huku amdanganye mmewe.
Naam.
Unaona, kwanza hapo mtoto anaweza zaliwa akuwa afanani na babake kabisa, na babake akuwa anamjua bwana mwingine, aone ha, huyu mtoto anafanya sana na ule jirani. Kutakuwa vipi hapo? Kutakuwa na vurugu, hataishi kwa amani tena. Je, mwenyewe atajaribu kutafuta njia aweze kuona ha, huyu mtoto ni wa nani kwa kweli. Na swali yangu kwa daktari, tuseme mtu ana mwanamume azalishi, akiwa na hii shida si, huku Kenya hii inakuwa sana bei kali kusaidiwa ama ni vipi? Swali lingine ni kwa watu wawili, kuna ushauri ule huwa wanapewa ndio waweze tena wakirudi nyumbani waelewane, ama baada hapo akishamaliziwa ni hivyo wanaenda?
Asante. Tupate binti alafu tupate kauli ya Fally Ipupa hapa chini. Binti pale.
Kama jina naitwa Daisy.
Naam.
Niko na swali, kama bwanako ni tasa, hakuna solution, hakuna vile daktari anaweza kusaidia, hata kama ni hizo sperms zake zitolewe uwekwe, mpate mtoto?
Kwa hivyo itategemea ni sababu ni nini ama ni nini. Sawa. Tumalize na huyu bwana alikuwa amemtaja huyu Fally Ipupa hapa chini. Mpatieni hapo mikrofoni.
Familia ya tuseme bwana ndo nini gumba, alafu nini ikuwe nini.
Naam, tutachukua pumziko hapo hapo, mtazamaji usiende mbali. Tukirudi tutakuwa tunajibu maswali ya hawa jamaa. Asante. Asanteni sana. Usiende mbali mtazamaji, twarudi.